Na barabara, ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo ujambo, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu wetu ni mwema, anaendelea kutulinda na kutuwezesha kila wakati. Ndugu msikilizaji, naamini ya kwamba Mungu wetu ni mkubwa sana, mamlaka na nguvu zina yeye aliye juu, maana kuna mwingine bali yeye peke yake ambaye anaendelea kutulinda kila wakati. Ndugu msikilizaji, natambua ya kwamba siku ya leo tumekuja kivingine kwa ajili ya kukupa habari hizi ndugu msikilizaji. Yamkini tunaendelea kuumwa, lakini tunaendelea kufanya kazi ya Mungu, ila Mungu amekwenda kutupa kibali, tumekwenda kufanikisha na kufika siku ya leo. Na ndugu msikilizaji, kwa majina naitwa mtangazaji Upendo Kiza, lakini pia ni mwinjilisti Upendo Kiza. Naamini ya kwamba siku ya leo Mungu anaendelea kusema nasi na ndio maana tunaendelea kukupa habari hizi ili uweze kupata kile ambacho Mungu anakusudia kwa ajili ya ulimwengu tulioendelea kuwemo. Naamini ya kwamba hapo ulipo ndugu msikilizaji, yamkini upo bara la Afrika, upo bara la Ulaya, upo bara la Asia, lakini pia upo bara la hapa Marekani hapa tulipo. Ndugu msikilizaji, Mungu anaendelea kutupenda sote, na siku ya leo tutakwenda kuzungumza mambo machache tu kwa ajili ya habari hizi ambazo utakwenda kuzifahamu hapo. Nitakuomba tu uendelee kunifuatilia kwa kweli kwa umakini sana, maana Mungu anaendelea kuwa na makusudi nasi siku ya leo, ndugu msikilizaji. Hivyo basi nitakwenda kwanza kuomba Mungu ili aendelee kutupa nguvu, aendelee kutupa pia kibali kwa ajili ya kazi hii ili iweze kwenda sambamba. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa neema na upendo wako wa ajabu. Kwa Mungu mwenye nguvu, kwa Mungu mwenye mamlaka, kwa Mungu mwenye uwezo, kwa Mungu mwenye uwezo. Baba, ni mbele ya umati wana wako natamani kutoa kile ambacho Mungu umekwenda kuniandaa. Siwezi peke yangu, bali nahitaji Roho Mtakatifu endelee kuniwezesha ili kwamba niseme yale Mungu uliyekusudia kwa ajili ya utukufu wako. Tazama, magonjwa unisumbua mara kwa mara, lakini unakuwa tayari kunipigania na kunisaidia kila wakati. Hivyo basi Mungu, nahitaji kwamba Mungu uniwezeshe ili kwamba habari hizi zipate kusikilika katika mataifa, katika ulimwengu mzima. Asante, maana utakuwa msaada tosha. Neema yako na upendo wako Mungu utulinde sote. Amen. Na ndugu msikilizaji, hakika naamini ya kwamba hapo ulipo uweri wa afya, Mungu anaendelea kukulinda, Mungu anaendelea kukusaidia na kukupa tena kibali kwa ajili ya ukuu wake. Na ndugu msikilizaji, kwa majina naitwa Mwinjilisti Upendo Kiza. Unaponiita mtangazaji Upendo Kiza hujakosea, tambua ya kwamba yote ni majina yangu. Na siku ya leo tunayo mada yetu nzuri sana ndugu msikilizaji, inayosema ya kwamba tunakaribia mwisho wa dunia. Tunakaribia mwisho wa dunia. Hakika najua ya kwamba unaposikiliza teme hii au unaposikiliza ujumbe huu hapo ulipo, unaendelea kutafakari, je, ni kweli tunakaribia mwisho wa dunia? Basi nitaomba tuendelee kunifuatilia ili kwamba tupate kujuzana haya ambayo Mungu anakusudia kwa ajili ya ukuu wake. Na tutakwenda kusoma katika kitabu, katika maandiko matakatifu kwenye Biblia hii tunakwenda kusoma ile Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Mbili. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Tatu na mwisho, kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya dhahabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Amina. Ndugu msikilizaji, narudilia tena andiko hili. Nimesema kwamba Ufunuo wa Yohana ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 3. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. 2, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Tatu na mwisho, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya dhahabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Na ndugu msikilizaji, naamini ya kwamba tumekwenda kukusomea andiko hili, umekwenda kujisikilia mwenyewe, na wengi wanashindwa kujua tunapokwenda kusikia mji wa Babeli. Babeli katika tafsiri ya kibiblia ina maana ni machafuko. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba kuna vita mbili ambayo ilikuwa ikipigwa. Vita ya kwanza ilikuwa ni vita ya Armageddon, na vita ya pili ilikuwa Magogo na Magugu. Ndugu msikilizaji, na ilikuwa ni vita kubwa sana, machafuko yalikuwa ni mengi sana, watu waliuawa, watu waliteswa, msikilizaji. Na siku ya leo tambua ya kwamba hatutakwenda kuongelea habari hizo, tutakwenda kuongelea habari hizi ambazo tunazo siku ya leo kwa ajili ya tumekaribia mwisho wa dunia. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba sasa hivi ulimwengu vita vinaendelea kupigwa mara hapa na hapa, na watu hawalali kwa ajili ya kupigana. Tunapoona Russia na Ukraine ni vita, tunapoona NATO ni vita. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, vita viko pande zote. Tunapokwenda kutizama Lebanoni ni vita, tunapokwenda kutizama Israeli ni vita, Palestina ni vita. Kwa hiyo vita vimekwenda kabisa kusonga mbele, ndugu msikilizaji. Bila kusahau mada yetu inasema kwamba tumekaribia mwisho wa dunia. Mradi. Je, ni kweli tumekaribia mwisho wa dunia? Tunapaswa kujiuliza swali hilo. Tumekaribia mwisho wa dunia? Naamini ya kwamba hapo ulipo unaendelea kuongea kwamba kwa kuwa kunakuwa na vita, watoto wanakufa, watu wanateseka, ndiyo mwisho wa dunia. Ndugu msikilizaji, hivyo sivyo ndivyo, lakini hizo ni dalili za siku za mwisho, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa kali, lakini hajasema kwamba ndiyo mwisho wa dunia, bali ni dalili tu. Ndugu msikilizaji, mwisho wa dunia ni pale ambapo Yesu Kristo mwenyewe anakuja kulichukua kanisa lake.
Na yamkini hapo ulipo una madhambi mengi sana. Kwa hiyo Yesu anaendelea kuongea nawe hapo ulipo ili kwamba uachane na dhambi, ili pale ambapo anapokuja aweze kukuteka wewe, aweze kukuchukua wewe ukiwemo. Maana Mungu wetu hataki hata mmoja aweze kupotea. Ndugu msikilizaji, yamkini unaendelea kutenda dhambi, unaendelea kukwaza watu, unaendelea kusumbua watu, na hicho hapo kinamfanya Yesu anakosa kuja ili kwamba aweze kuchukua ulimwengu huyu. Anataka uweze kubadilika, anataka uweze kugeuka ili kwamba mwenendo wako upate kuwa sahihi. Ndugu msikilizaji, nitakwenda kuomba samahani kulingana na sauti yangu. Mimi ni mdhaifu, lakini kwa kuwa Mungu amekusudia niweze kulisema hili, na ndiyo maana nimekuja ili kwamba niweze kuongea nawe. Kwa hiyo unaposikia sauti yangu haitoki vizuri, jua kwamba ni mdhaifu, lakini takwenda kutenda yale ambayo Mungu atakusudia ili kwamba kazi yake ipate kusonga mbele. Msikilizaji, tambua ya kwamba tunayo mada yetu inayosema ya kwamba tumekaribia mwisho wa dunia. Tumekwenda kuulizana swali, je, ni kweli tumekaribia mwisho wa dunia? Bado mwisho wa dunia haujakuwepo. Lakini tunapokwenda kuona vita, tunapokwenda kuona njaa, tunapokwenda kuona mapigano, hizo hapo ni dalili, ni dalili. Lakini Mungu atakuja siku moja kuja kulichukua kanisa lake. Ndugu msikilizaji, tumekwenda kuona habari za vita ya Armageddon ambayo ilipiganwa. Tumekwenda kuona habari za vita ya Magugu na Magogo, ilikuwa ni vita kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni vita mbili ambayo ilipiganiwa sana, ndugu msikilizaji. Lakini leo nataka nije nikuambie kwamba Mungu anaendelea kukutafuta wewe ambaye uliyepotea. Mungu anaendelea kusema naye wewe ambaye uliyepotea. Yamkini unatenda dhambi mara kwa mara, unakwenda kumkwaza Mungu. Acha nikuambie, Mungu anakupenda. Kila wakati ni wewe unakuwa nyuma ya wenzio. Kila wakati unakuwa ni wewe wa kufanya masengenyo. Kila wakati unakuwa ni wewe wa kuteta wenzio. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba Mungu anakuhitaji. Mungu anataka uweze kugeuka ili kwamba kipindi anapokuja aweze kukukuta kwamba uko katika mwenendo ulio bora, mwenendo ulio sahihi, njia nzuri. Tambua uja upesi, kila jicho litakwenda kumuona. Ndugu msikilizaji, na jua ya kwamba hii vita ambayo tunakwenda kuiona ni dalili tu, ni dalili tu za siku za mwisho, lakini hatujakaribia mwisho wa dunia, bali ni dalili tu. Ndugu msikilizaji, ni dalili tu. Ni kama vile tunakwenda kukaribisha vita ya tatu, lakini vita ya tatu haijasema kwamba ndio mwisho wa dunia. Hapana, Biblia iko wazi kwamba vita ya tatu ipo, na tunakwenda kuona, ndugu msikilizaji, namna gani Mungu anavyoendelea kuchafuliwa. Hapa kuna lia, hapa kuna lia, hapa kuna lia. Kwa hiyo ulimwengu kwa jumla umejaa sasa ni vilio kwa ajili ya vita. Tunapokwenda kutizama nchini Kongo ni vita. Tunapokwenda kutizama Lebanoni ni vita.
Israeli ni vita, Palestina ni vita, Ulaya ni vita, Urusi ni vita. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, hizo hapo ni dalili tu za siku za mwisho, bali sio mwisho wa dunia. Nataka nikuambie habari hizi ili kwamba usiwe na dugudugu yoyote na ukaweza kusema kwamba hivi basi tumekaribia mwisho wa dunia. Hapana, bali ni dalili tu, ni dalili tu, ni dalili za siku za mwisho, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo unapokwenda kuona mara kwa mara watu wanakimbia huku na huku, unapokwenda kuona njaa, hizo hapo ni dalili. Na Biblia imekwenda kutuambia kwamba kutakuwa na alama ya mnyama itakuwepo, na hiyo alama ya mnyama ni 666. Ina maana kuna kipindi cha njaa, kuna kipindi cha njaa, kuna kipindi ambacho utanunua wala kuuza, utakopa wala kukopesha. Ndugu msikilizaji, kwa hiyo hicho kipindi kitakuwa ni kipindi kikubwa sana, na hapo ndipo ambapo tutakwenda kuona kama kweli hawa ni watumishi wa Mungu ambao wamebobea kweli kweli, maana kutakuwa na ziki kubwa sana. Watu watauawa, watu watateseka, watu watalia, watu wataangamizwa. Ndugu msikilizaji, kwa hiyo ujue kwamba hizo dalili zitakuwepo, maana watu watakwenda kuvikwa, watakwenda kupewa au kuandikwa chapa ya mnyama ambapo ni 666, na chapa hiyo itakuwa ni mkazo. Watakuwa wanakwenda kukazia watu ili waweze kukubali chapa hiyo. Ndugu msikilizaji, watu watakwenda kukazwa. Unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu, unapokuwa wewe unakataa, watakuua. Watataka mpaka ukubali ili kwamba uweze kupewa chapa hiyo. Na ni chapa ipi? Ni 666. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba je, tunakaribia mwisho wa dunia? Bado mwisho wa dunia haujakuwepo, ila ni dalili za siku za mwisho. Maandiko yanasema ya kwamba taifa hili litapigana na taifa lingine, taifa hili litapigana na taifa lingine. Watu watakuwa wenye kupenda fedha, watu watakuwa wenye kujipenda. Lakini ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba Mungu anaendelea kukuonya wewe ambaye unaendelea kutenda dhambi. Achana na dhambi, dhambi ni mbaya. Na wewe ambaye utakubali kufa na Yesu, maisha yako yatakuwa mazuri sana, kwa sababu maandiko yanatuambia ya kwamba waliolala wote watafufuliwa, waliokuwa makaburini watafufuliwa, na wale ambao waliokuwa katika mwenendo ulio bora watavikwa taji, ambapo ni Mungu atakuwa pamoja nao. Watakuwa na maisha bora, watakuwa na maisha ambayo maisha yenye kuwa na uteule. Ndugu msikilizaji, acha tusome. Na wale ambao walikuwa wakitenda mabaya watakuwa na maisha ambapo ni kwenda motoni. Kuna ziwa ambalo moto utakwenda kuwashwa ili kwamba waweze kuingizwa ndani, waweze kuangamia. Ndugu Msikilizaji, hebu tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 na mstari wa 28 mpaka 29. Biblia inatuambia ya kwamba tunakwenda kusoma Yohana Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 28 hadi 29. Biblia inasema ya kwamba msistajabie maneno haya au maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kama nilivyokuambia ndugu msikilizaji, ukiwa wewe umetenda mema, jua kwamba utakuwa na ufufuo wa uzima, lakini ukiwa umetenda maovu, wewe utakwenda motoni. Kwa hiyo tambua ya kwamba ndugu msikilizaji, siku za mwisho sio kwamba tumekaribia siku za mwisho, bali ni dalili za siku za mwisho. Ni dalili tu, ila kuna tofauti wa kukaribia na dalili za siku za mwisho. Ifahamike hiyo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, Mungu anaendelea kukutafuta, na tunapokwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu Mzee Kulola, nafikiri wengi wanamfahamu, ambapo alikwenda kutoa unabii katika mwaka wa 1997. Tutakwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu Bishop Mzee Kulola. Kuna maneno ambayo alikwenda kuyaongea na tutakwenda kumsikiliza hapa, ndugu msikilizaji. Basi kaa chonjo ili tupate kumsikiliza. Amina.
Hapa kule hawaendi wa Kristo, kule hawaendi wa Kristo, hawaendi kwa Mungu. Kule wanaenda waliokombolewa tu. Hata wakiitwa Wakristo, Ukristo unawakaa vizuri kama koti, unawakaa vizuri kama gauni. Nasema kama umepimwa nalo limemkaa. Aliyeokoka kiitwa Mkristo ana boast himself, yes, I'm a Christian. Haleluya! Lakini unabugia mabia, unabugia yote yote tu, mabege nini. Hata kama hubugii, unaambiwa niletee bia kwenye friji, unaileta, unampa. Ole wako! Biblia inasema ole wao wawapao watu wengine vileo, ole wao. Uyasomi maandiko hayo? Tazama, neno ni hilo, lichukue ili likubadilishe, likufungue giza lililomo ndani. Katika Ukristo unavyohubiriwa huko unakotoka, hiyo ni kwa ajili ya lile kundi la kanisa hilo. Lazima nihubiri kitu kizuri kiwabariki, amani, amani. Wakristo wote mtaingia mbinguni, ili ushirikiano huu wa ushirika mtakatifu mnaingia. Maneno very soft, kwa sababu ili akiulizwa aseme nina Wakristo 100, 500, 10,000, ili aboast kwa ajili ya kuwa na Wakristo, anajua kwamba ninakula pale na kunywa. Kule Marekani ni hivyo hivyo, wanashindana kupata watu wengi, alafu wana boast themselves, wanakuja katika TV pale wanasema I'm a rich, I'm a bishop, I'm a rich man. I have 7,000 people in my church, so I'm a millionaire. Sometimes you can call me a bishop who is a millionaire. Nasema tu sina shida ya namna hiyo, sina shida. Kwa hiyo mtu huyu akikuhubiri unamwamini, na kule huwezi kusimama mbele bila kuwa tajiri, au huwezi kugombea kitu kuwa kiongozi bila kuwa tajiri. Tofauti na Ulaya tena. Haleluya! Hivyo wana Injili, tuna wakati huo mfupi unaokuja mbele yetu. Sasa wamama, mwende mnatembelea tumbo, msiende mmesimamisha uso, mmetoka kwenye mkutano bila aibu.
Inama, mwatazame wale wanakwenda. Haleluya! Ni aibu kutoka mbele ya Mungu namna hii. Unajuaje unakokwenda? Mimi nina hofu, nina woga, hata liwe giza, niko mbele ya Mungu, maana ajua Mungu ni mkuu. Haleluya! Hasa siku hizi za mwisho watu wanapenda wapendwe na Mungu. Haleluya! Tunahubiri wengine injili ya mwisho, hamtusikii. Tunamaliza, tunatoa neno lote, hatubakizi. Haleluya, hatubakizi. Kila mmoja ajipe max mwenyewe ili apate kushinda. Kujipa max ni kujibu sawa. Siku zile kilio, watoto wakizaliwa bahati mbaya katika siku za kwanza ni chakula cha wazazi. Watamtokosa mtoto kwenye moto na mchuzi bila nyumba ya pili kujua. Ni hilo tu, maana hakutakuwa na majani ya kula, badala yake watazoa huu udongo. Anashindilia, atakula udongo mtu, analeta mti, anaingiza, anafungua mdomo, anakoroga ule udongo, hata umejaa mpaka tumboni, anaweka tu kwa ajili ya ile njaa. Ni njaa ulio nayo, ukipata njaa sana, weka mara saba namba ya Mungu. Ndio njaa itakayowapata watu duniani. Ya nini ning'ang'anie dhambi? Ya nini ning'ang'anie kutookoka? Ya nini? Itanisaidia nini? Maana kuonyaye katika Bwana ni ndugu yako, anayekuacha katika kupotea ni adui yako. Siku ile utamlaani. Haleluya! Baada ya wakati ule ndipo mpingamizi huyu aliyekuwa anazifanya ishara za ajabu atafanya ishara, atasema dunia pasuka. Inapasuka. Ule moto ulioko huku unaoleteleza tetemeko ambao unatoa kwenye kama volcano utalipuka vuvuvu na sujudu. Kweli huyu ndiye Yesu yule. Anaamua tu pawe baridi pale, panakuwa na baridi pale pale. Panda muhindi, anapanda muhindi unaota. Katika nusu saa anavunja muhindi, anaambiwa ule hakuna manamba. Watasema huyu ndiye Kristo, wataabudu. Atatenda maajabu, watu watashangaa kuona ishara hizo. Lakini atakayesimama mpaka amemalizwa maungo yake yote, mpaka na miguu imemalizika yote, anakuwa kiwiliwili, anafiginya figinya tu hivi, huyo bila kutaka namba 7666 na bila kukiri chochote kwamba huyu ndiye fulani au Yesu, huyo ndiye atakuja malizo kwa upanga, kichwa kitatolewa, kitakatwa. Ndipo katika Ufunuo 20 inatimia. Ukisoma inasema, nikawaona waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, nao wanatawala pamoja na Yesu hiyo miaka 1000, wanaotoka katika ile dhiki kuu. Mnanisikia? Hayo ndiyo yatatokea wakati ule, kama utabaki. Waliokombolewa, hii ni habari ya kujua tu na kujilinda. Ndipo pale mpinga Kristo atakamatwa na nabii wa uongo atakamatwa, na ndipo bahari ya moto itafunuliwa kama ukurasa, itavuliwa. Mpinga Kristo amekamatwa na Mikaeli mpiganaji, malaika mkuu, wakisaidiana na Gabriel, wanatupa ziwa la moto walimo wale malaika wale waliofungiwa kuzimu kule. Na tena mwingine huyo nabii wa uongo naye anatupwa, lile ziwa la moto linafunikwa, linatoweka machoni pa watu, maana limo katika ulimwengu wa roho. Ukisema jehanamu iko wapi, hakuna wa kutamka. Haleluya! Shetani utasikia amekabwa, anatiwa pingu mikono na miguu, watu watamuona umbo lake shetani. Atasema ndio hili limetudanganya, linacheka saa hiyo. Asema ulikuwa mjinga, wewe ulikuwa na neno la uzima na Mungu wako, Ulikuwa unanikubali mimi na unanijua mimi ni mauti, leo utanikuta huko. Linakucheka lenyewe shetani, maana litafunuliwa sura yake, utaliona lilivyo, ni kama ni ajabu. Waliomuona bahati nzuri wakamuona ili wajue ni nani wanaopigana naye, wamefaulu. Hata jaribu lije, atalipiga mateke, maana anajua limetoka kwa jitu kama hili. Haleluya! Ndipo litafungwa katika shimo lisilo na mwisho. Waandishi wa theory wanasema liko pale Sayuni, maana Sayuni ni kamlima ambapo miaka 3500 zamani ilikuwa inatoa volcano, baadaye ilifunikwa, lile jiwe lilijibana ndani. Ila hata sasa ukienda pale Sayuni kuna kamwinuko. Bwana anasema huo mlima utaachana, utaenda magharibi, utaenda mashariki, utaenda kaskazini na magharibi. Hapa litakuwa bonde refu, ili watu wakimbilie katika lile bonde wajifiche. Tetemeko litatokea wakati ule. Sasa litafunguliwa, maana huenda ndio ikawa mlango wa huko. Litafunguliwa, shetani atachomekwa pale juu, na alafu patafunikwa, patatiwa muhuri au kufuli, hakuna kutoka kuzimu hapa chini, na atakuwa anakwenda labda kwa siku moja futi 10, labda kwa siku moja futi 50 au yadi 100, maana ni pole pole. Akitaka kwenda juu hawezi, kuna nguvu zinamsinkisha chini tu namna hivi, pole pole, kwa sababu mpaka miaka 1000 ipite, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama kufumba na kufumbua. Ile miaka timia yote, dunia ina diameter ya maili 8,000 tu, na halafu ina hali ya mawe na nini na maji na lile jiwe linalokinga mawe, maji ya bahari, milima, madini na kila kitu, chuma, kama maili 700 ni maudongo tu na mawe na nini. Baadaye liko jiwe kule kuliko hata chuma cha pua, lina unene wa maili 1,000, 1,700, 3,800 hivi na 400. Ondoa katika ile 8,000 zinabaki 4,600. Hilo ni wazi. Halafu chini kulikuwa kumekatwa hivi engo engo parallel, na halafu pale chini pakakatwa tena hivi. Pale juu ya hapa ndiyo paradiso ya zamani alipoishi Lazaro, alipoishi Ibrahimu na watakatifu. Hapa chini mkono wa kushoto ni wale malaika walioasi kutoka kwa Mungu, wanaishi sehemu ya chini inaitwa deep, na sehemu hii ya hapa wanaishi zile roho hapa.
Naam, ndugu msikilizaji, naamini ya kwamba tumekwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Na ndugu msikilizaji, kwa kuwa Mungu wetu ni wa ajabu sana na Mungu wetu ni mwema sana, anaendelea kutupenda, anaendelea kutuhitaji ili kwamba tuendelee kuwa pamoja na yeye. Umekwenda kusikiliza habari hizi ndugu msikilizaji. Yamkini wewe ni mojawapo ambao endelea kutenda tu dhambi, hutaki kugeuka. Acha nikwambie, Yesu akija leo, unahisi utakuwa wapi? Kwa hiyo Mungu aendelea kukutafuta ili kwamba upate kuwa mtu wake. Achana na dhambi, mkaribie Yesu ili kwamba apate kuingia maishani mwako. Ndugu msikilizaji, endapo endelea kutenda dhambi, dhambi ni mbaya. Acha nikwambie, wazinzi, waovu, wachawi wataingia motoni. Kwa hiyo yakupasa kugeuka, yakupasa kuachana na dhambi ili kwamba siku ya ambayo Mungu anakuja kulichukua kanisa lake, ili kwamba nawe pia uweze kuhesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Na ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba leo tulikuwa na mada yetu inayosema ya kwamba tumekaribia mwisho wa dunia. Je, ni kweli ndio mwisho wa dunia? Hapana, bali ni dalili tu za siku za mwisho, bali sio mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni pale ambapo Yesu anakuja kulichukua kanisa lake, na anataka wewe upate kugeuka, anataka uweze kuachana na dhambi ili kwamba kipindi anapokuja aweze kukukuta ukiwa upo innocent, na maana upo mtu ambaye huna dhambi yoyote. Kwa hiyo naamini ya kwamba ndugu msikilizaji, umeendelea kunifuatilia na kushukuru sana wewe ambaye umetega muda wako kwa ajili ya kunifuatilia. Acha niseme asante kwa wote ambao waliotenga muda wao kwa ajili ya kunifuatilia. Mungu awabariki. Nawatakia Jumapili njema, nawatakia siku ya leo njema. Endapo sauti yangu haikuwa inatoka vizuri, tambua mimi ni mdhaifu, lakini nimekujia ili kwamba niweze kukupa habari hizi, maana wengi wanaendelea kuongea kwamba hii vita ina maana ni mwisho wa dunia. Hapana, bali hizi ni dalili tu, na vita vitaendelea kuwepo mara kwa mara, vitaendelea kuwepo tu. Kwa hiyo ya kupasa kuachana na dhambi ili kwamba na wewe upate kuhesabika kuwa mwana wa Mungu. Hebu jiulize swali, ikiwa umetokea umefariki leo, utaenda wapi siku za mwisho? Kama nilivyokujuza ya kwamba siku za mwisho Yesu atakuja kufufua walio wake, atakuja kufufua wote, lakini wale walio wake watakwenda sehemu ambapo ni paradiso, na wale ambao waliokuwa katika hali ya dhambi watakwenda motoni. Je, kwa nini uende motoni na wewe ungali hai? Ndugu msikilizaji, achana na dhambi, badilika, ili kwamba siku ambapo mwana wa Adamu anakuja uweze kuwa mahali pazuri. Kwa hiyo nasema asante sana, Mungu akubariki. Ulikuwa nami mwinjilisti Upendo Kiza. Unaponiita Upendo Kiza hujakosea. Kwa hiyo uendelee tu kushare ujumbe huu kwa watu wengine na uendelee kusubscribe channel hii ya Upendo Kiza. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron, na tunakujia mara kwa mara kwa ajili ya kukupa habari njema, lakini pia neno ambalo linakwenda kuleta maendeleo ili kwamba tupate kumwakilisha Mungu mara kwa mara. Basi hata niseme asante na Mungu akubariki. Amina.